Shalom, shalom. Na kusalimu katika jina la Yesu. Vijana wengi wanapenda mafanikio, hasa huwa wanayatamani yale mafanikio ya wale waliowatangulia wanavyowaona, bila kujua chanzo chake, kanuni ambazo wametumia watu wengine ili kufika pale ambapo panapohitajika. Ndio maana vijana wengi tumewapoteza, wamejiunga kwa Freemason, wamejiunga kwenye ushoga, wamejiunga kwa wachawi ili tu wapate mafanikio. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 8 na mstari wake ule wa 7, Biblia inasema tena, ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka zaidi. Sikiliza nikwambie kijana, anza na mwanzo mdogo. Kiamini hicho kidogo ulicho nacho, amini huo mtaji mdogo ulio nao, na Mungu ataanza hapo hapo kukuinua. Unauza barabarani, unauza sokoni, unauza supermarket, kiamini hicho kidogo ulicho nacho. Maandiko matakatifu yanasema hicho kidogo ulicho nacho kinaweza kikaongezeka. Na mimi nakuombea kwa Mungu, hiyo kazi ulio nayo, hiyo biashara ulio nayo, huo mshahara mdogo ulio nao ukaongezeke. Ninaamini kwamba utaongezeka. Wale wote ambao unawaona walio na mafanikio makubwa walianza katika mwanzo mdogo. Mwanzo mdogo una nguvu ili kuyakabili yale mambo makubwa. Na Mungu akubariki sana.